Bajeti hapo. Walikuwa wameshaanza. Jamani, mavuruza huku, unahubiri na mtu anakalimani. Mavuruza kimara, mavuruza huku. Unaweka mkalimani watu waumini 17, 20. Bishop so and so anaitwa Askofu so and so. I'm the founder of this ministry. Mimi ni mwanzilishi wa hii huduma. And I'm the father, of course. Na ndio baba kwa kweli. As you see, as you know, kama mnavyoona na kama mnavyoelewa. Jamani. Hapa mavuruza hapa. Hapa mavuruza hapa. Unataka mtu anakalimani? Nikasema shughuli kubwa hii. Na tena wengine nimeanza kuona unabii. Unashangaa mtu anataka kutabiri. Waumini hawaonekani. Kizazi hiki kina mambo mengi. Sasa hivi watu wanakuta wamepamba madhabahu kama hivi vizuri. Kwa hiyo mhubiri anayehubiri anaonekana yeye tu peke yake. Lakini waumini huwaoni. Ila anahubiri alafu ana mtu anakalimani. Sasa hivi wapendwa, shughuli ni pevu. Tuko kwenye kipindi cha hatari, uokovu wetu tuko kwenye kipindi cha hatari mno. Cha hatari mno. Watu wanahitaji mafanikio. Watu wanahitaji kufunguliwa. Watu wanahitaji kufunguliwa wapate watoto, wafunguliwe waolewe, wafunguliwe wapate ajira, wafunguliwe wapandishwe vyeo, wafunguliwe wapate nguvu ya kufanya kazi. Kuna wengine miguu yao imelegea, yani wamekaa tu kula chakula kwa wazazi wao. Wafunguliwe wapate ajira. Sasa mtu anakutana na kanisa dogo. Yani hata kipande kutoka hapa mpaka hapa. Kipande hiki kutoka hapa mpaka hapa hakifiki. Unakuta mtu amesimama mbele za watu, unajiuliza. Na watu wanaandika masomo, cha kuandika kieleweki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Shetani, hakuna kitu kibaya sana kama kuwa na akili ndogo. Wakati wewe unaweza kufanya juhudi ukawa na akili kubwa. Kwa sababu kimsingi tu nikwambie ukweli, akili ndogo ni kuzintertain mwenyewe tu. Akili huwa unazikuza mwenyewe. Kuongea vizuri unajikuza mwenyewe. Kuwa na imani nzuri unajikuza mwenyewe. Kuwa mhubiri mzuri ni wewe mwenyewe kujikuza mwenyewe. Kuwa tapeli ni wewe mwenyewe kujitengeneza uwe tapeli. Sasa kwa mfano, wewe unaweza kuhubiri mwaka mmoja ukasema kwamba nitahubiri kama Bendera mwaka mmoja tu. Yaani umeanza kuhubiri mwaka mmoja, mimi na miaka karibu sijui mingapi nahubiri. Wewe mwaka mmoja tunaanza kusema akitoka Bendera mimi nahubiri. Naona kuna watu wanabeba sadaka wanataka kuzipeleka kwa Bendera wakati sisi ndio tunawaombea. Una adabu. Umeanza maombi lini? Bwana asifiwe sana. Umeanza maombi lini? Yaani unajua kuna vichwa mimi nasikiaga. Yaani kwa mfano kuna vichwa mimi nasikiaga. Mtu mwingine anasema eti mimi siwezi mikoani huko. Sasa nimeanzia kule kufundisha, kufungua branch. Hizo roho hazijafika huku da. Hizo roho ziko huko. Wewe unataka kumrushia baba sadaka hii? Yaani sisi tuko huko mikoani ndio tunakuombea, unarusha kule. Kama nisinge kuwepo mimi, hata huko mkoani kungekuwa na nini? Yaani kuna vichwa vya hatari, na hicho kichwa unakuta kimejaa matatizo kuanzia kwenye vidole tatizo, kwenye magoti tatizo, hapa kwenye nyonga tatizo, kifuani ndio usiseme, kichwa ndio usiseme. Yaani haelewi sababu ya haya mambo yamempanda, ajui kwamba hata ule ukorofi tu ni mlango wa kuingiza haya mambo. Bwana asifiwe sana. Si mnanielewa hii dawa inaenda? Na waeleza hivi ili tuyatibu haya kabla hayajatoka mkoani kuja wapi? Hapa Dar es Salaam. Bwana asifiwe sana. Hapa da kujitokeza, huyo akijitokeza zitakuwa jini. Mimi siku moja nilijiuliza, niligua nikasema nimetenda dhambi? Roho Mtakatifu akaniambia hapana. Nataka ujue unaowahudumia uelewe. Ayubu siku moja alijiuliza, mke wake alimwambia hivi, sio mkufuru Mungu uende kwa waganga wa kienyeji? Hapana. Nataka ni wewe unapowasaidia watu wenye matatizo, wewe hupitii changamoto. Una uzito, unasikia uchungu gani kuwahudumia watu, kuzungumza vitu ambavyo wewe una interest navyo, hujapitia hizo changamoto.
Hujui hizo challenge. Hujui kulala njaa. Hujui kiatu kuisha. Wewe umekuwa tu ni kiatu. Mimi nimevaa kiatu nishakuwa mtu mkubwa. Nilikuwa navaa kiatu kadogo, mara moja tukiwa shuleni napita kikiisha basi. Unabaki kulia tu. Sijui dada atanunulia tena ka kiatu. Mpaka sasa hivi ukiona mtu anakuletea kiatu mnamwangalia mara mbili mbili. Mimi saa nyingine naweza nikaangalia mchungaji amesimama hapa madhabahuni, hana kiatu. Kimefumuka. Namwambia njoo mtoto wangu kachukue huko. Najiuliza hao watu anaohubiri hawamuoni kwamba mchungaji kiatu kimeisha. Ila wanataka tu mtumishi, naomba unibariki uniinue, nataka kujenga nyumba ya pili niinue, nataka kununua gari nyingine niinue, nataka niinue, nataka kununua wiki hii, nataka kununua suti tatu niinue, nataka kuongeza nne suti niinue. Jamani. Na anayekuinua unamwangalia kiatu kimeshafumuka huku, socks inaonekana, alafu watumishi nao bana wana kifua. Hawa wachungaji hao. Baba, mtoto wako anahitaji tena suti tatu. Baba, ukamfanyie Bwana katika jina la Yesu. Ongeza na viatu pea tatu Yesu. Haleluya. Lakini mchungaji huyo akikuombea unataka kuongeza pea tatu na viatu, wanabaki kuangalia. Jamani, huyu mtu hivi roho yake ikoje? Anataka pea tatu wakati mimi kimefumuka. Mimi nikishamuona hivyo namwambia mwanangu tuonane kule. Kama waumini hawana macho ya kuona, tuonane wapi? Uchungu wa mwana ujuae mzazi, njoo upendeze mwanangu. Sasa niwaulizeni tu swali la mtego. Ni nani alishawahi kumnunulia mchungaji hapa kiatu? Nani? Ni wachache wa kuhesabu. Mimi sinajiangalizia mwenyewe. Mimi najiangalizia mwenyewe. Ni wa kuhesabu. Haleluya. Hakuna kitu kibaya kama kutoka kujua wewe ni mwana. Ila alafu unakuta watu wengine anamwambia anakuja kumsalimia baba, alafu anasema hivi, njoo. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mtumishi. Nimekuambia mimi ni mtumishi wa manispaa. Mimi ni baba. Nimeitwa ni baba. Wale wengine wanaotaka kuitwa watumishi, waite watumishi. Mimi sio mtumishi, mimi ni baba. Niwe mfupi ni baba, uwe unanizidi umri mimi ni baba tu. Ninalea roho za watu, nataka kuzipeleka mbinguni. Nahitaji watu wafunguliwe. Kuna watu wamefanya kazi wanateseka. Wanateseka. Kwa mfano mimi nimeteseka kufundisha hili kanisa, nakuja kuzeeka sina hata nyumba. Nakuja kuzeeka sina hata gari. Alafu nafikisha miaka 70 natembea na kanisa waelewi. Ile ushangaa tu wachungaji wanahubiri tu wanashukuru. Mimi nimekaa hapo kazee, nimejikalia hapo. Tunamshukuru Mungu. Mimi ni askofu sasa baada ya baba Askofu Bendera, mimi ndio askofu wa pili. Kutoka kwa baba Bendera wa kwanza, mimi ndio wa pili. Namshukuru Mungu sasa ni hii nina gorofa ya tatu sasa. Bwana sifafu, mimi kababu nimejikalia pale. Kuna vitu ambavyo hata serikali inahitaji kushauriwa. Kwamba unafahamu huyu baba ameitumikia nchi kwa muda mrefu, amepita mangapi nusu kufa. Nusu amepitia mangapi alimanusura kufa. Amepeleleza mpaka marshababu, magaidi amejichomeka huko. Ameandika taarifa, hawa jamani magaidi wanataka kuua. Alafu anakamatwa, anastaafu. Hana hata pikipiki, hana hata bajaji. Anatembea maskini wa Mungu, anatembea anaongea njia nzima. Ila kwa kweli mimi nimetumikia nchi, nimekwenda Zanzibar, nimefanya kazi. Yaani kwa kweli nimekwenda Zanzibar. Unajua mzee, unajua sisi tukishafika umri wa miaka 70 huwa hakunaga ugonjwa wa miguu, ila ni viungo vimechoka. Ndio tunaelezana ukweli. Ukishafikisha miaka 70 hakuna cha kwamba eti nauma miguu, hakuna. Unauma miguu au viungo vimechoka tu. Magari yenyewe ukiliendesha miaka 5 unasikia vinaanza kulia huko ndani, unafikiri vinauma? Hapana, viumi, unasikia tu ngaja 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 ngaja. Magari hayaumi, yamechoka. Tunawaeleza ninyi vijana mfanye kazi vizuri kabla miguu haijaanza kugongana huko. Kuna maprejoint yakikosekana, maprejoint kwenye miguu. Unajua hapa tukisema tusimame hapa, watu wenye umri kama wa kwangu hivi tu, tusimame tuanze kusimama hivi tusinani. Utasikia mtu akisimama hivi akiinuka unasikia kocha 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 kocha. Hana majani makavu huko kwenye miguu, hana majani makavu wala tumiti. Ila ni viungo vimefanya nini? Vimechoka. Yani hakuna sehemu, kuna sehemu nyingine damu hazipiti kwa haraka.
Ukisimama hivi zinasimama. Unasikia kacha, ujue damu zimeruhusu hapo. Kacha, ujue damu zimeruhusu. Sasa unakuta mtu ana miaka 70 eti nafanya mazoezi, unajua nafanya mazoezi bana. Naye anataka kufa, anafanya mazoezi tu. Kamesha kuwa kanafanya mazoezi, mama kamefanya mazoezi. Nakwambia ukiwa kwa Yesu haufi mapema mpaka miujiza yako imeonekana. Mpaka miujiza yako imeonekana. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Huyu hapa Nurudini. Nurudini huyu hapa pamoja na Antoni. Ilikuwa ni Ijumaa, kama sio Ijumaa, Jumamosi, ilikuwa Ijumaa. Waliniambia hivi, baba. Wameniambia baba, kuna mtu amemwombea, ndio. Ana miaka 56, Amekwenda hospitalini amesema ana ujauzito. Nikasema Yesu wangu. Ana ujauzito? Wakaja pale ofisini. Kababa kamekuwa meno ameanza kuisha, lakini ujauzito umefanya nini? Umetokea kwa mke wake. Nikauliza, huyu ni mtoto wangapi? Akasema wa pili. Wa kwanza ana miaka 40. Nikauliza, ni mwanao we mama? Akasema ndio, nilimzaa nikiwa na miaka 15. Kama hivyo sawa. Na we baba? Akasema mimi na watoto watatu nje, ila kwa huyu mama nilikuwa sijawahi kupata naye katoto, haka ndio kamwisho kauzeeni. Yule mama anasema hivi, baba niombe niongeze kengine. Sasa kinachokufanya ushangae ni nini wakati Sara alizaa na miaka 80? Mache ajizalie, ajaze dunia. Amen. Anazaa tu. Sasa unakuta mtu mwingine, kuna katoto nikaombea hapa, nikamwambia mwanangu huna mimba ni uvimbe. Kakatoka pale tena kakaenda kwa nani? Kakaenda kwa Haruna pale. Mimi nimeenda hospitalini wameniambia daktari kwamba nina mimba. Kwa hiyo naomba niombee. We baba si alikwambia kwamba ni upepo? Hamna, daktari amesema mimi ni nabii. Nina jicho nimekwambia hakuna. Amekwenda tena juzi. Haruna anakuja kuniambia kwamba hamnapo kitu tena, madaktari tena wale madaktari wamesema hamna kitu. Kwa hiyo nataka kuombewa aende Aga Khan kuangalia tena. Niwekee ulinzi Mungu, nikienda kule Aga Khan iwemo. Itakuwaje? Itakuwemo kuwemo vipi? Unataka kukutana na kipimo cha Aga Khan wakwambia kwamba una upepo mita 3. Kwa watu wote ambao hamjai kupata watoto, ninazungumza ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Sauti yako Baba Mungu ameshaisikia. Utapokea kwa jina la Yesu aliye hai. Unajua ninapozungumza hivi Mungu ananisukuma niseme kwamba kuna watu wanaumia, kuna watu wanahangaika, kuna watu wanateseka. Huwezi kuwa mdada. Hebu jaribu kujiangalia ambao hujaolewa. Jiangalie. Usimame uzunguke mara mbili hivi, halafu angalie sendi ya ufulizo kuisha kuzihudhuria. Wanakuzidi nini waliokwisha kufunga ndoa? Sendi ya ufulizo kuisha kuzihudhuria. Zunguka tu kwanza hivi. Tutaimba hapo kawimbo baadaye kwa. Zunguka, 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 zunguka. Alafu uangalie sendi ya ufulizo kuisha kuzihudhuria, waliokwisha kuolewa wanakuzidi nini? Na mimi nitafanya maombi ambayo ni ya ukorofi kwa kweli. Nitafanya maombi ambayo ni ya ukorofi kwa kweli. Nakwambia hivi, msitu utatoa asali. Msitu utatoa nini? Liwalo na nitakubali watu wanilaumu, lakini wanangu mshibe, mpate baraka. Ninataka nipitishe katapila. Kuna mahali nipitishe katapila, udongo nitaukata kwenye shamba la mwenzako, jirani yako, ni usukumie upande wako, alafu barabara litakuwa upande wa jirani yako. Hii si lugha mnaielewa ninyi, si wa Tanzania bana? Nasema hivi, barabara ili lipite natakiwa utoe mita 5 na mimi nitoe mita ngapi? Mita 5, barabara ipite. Sasa sikubali. Sitaki. Gari hilo hapo, gari hilo hapo. Katapila, skaveta. Nitalikimbiza kwa haraka. Na hawatagundua kwamba nimekataje huo mchanga na huo udongo.
Nitapitisha kwa haraka, mtu atakuta gari zimeshaanza kupita na zimeshazoea. Lakini ardhi ya kwako haitaguswa. Utashangaa una mapacha. Umenielewa ninachozungumza hapa? Yaani hii lugha niliyoizungumza nimetumia lugha ya juu sana. Lakini kuna watu wengine hawajanielewa. Yaani kwa lugha nyingine labda nizungumze hivi. Siwezi kukubali mshirikina anayekwenda kwa wachawi na waganga wa kienyeji fanya mimi nitakachokifanya nitasema hivi, Mungu amekujalia. Unajua mwanaume anayeoa mwanamke hapa, Mungu anakuwa amefanya nini? Sio rahisi mwanamke wa hapa akaolewa na mwanaume ambaye hazifanyi kazi. Yaani kwanza hii injili iko vizuri. Kwa hiyo ukiona mwanamke amekaa wiki mbili, huyo mwanamke pia umsaluti. Akili yake iko sawa. Lakini wale wanawake ambao kwa kweli unakuta masaa yote anawaza, havai nguo ya ndani ni dela tu. Yaani sina maana ya dela ni baya, na maana ya kwamba hujui kutunza nini siri zako, ndio maana yangu. Sasa mimi dela hata mke wangu si mnamwonaga analivaa. Kwa sababu kuna watu wengine msinichukulie bango kwa baba hapendi dela. Nalipenda sana kwa sababu na mke wangu yuko nalo, analo dela hivi. Lakini nachokuambia ni kwamba kuna watu ambao hupashwi kukaa muda wote huo hujaolewa. Kwanza ukijiangalia, kuna watu ambao hupashwi kukaa muda huo wote binti hujaolewa. Mimi naangalia nakuta baba niombe, unaona mume? Hamna baba. Ish. Mimi nasubiri nini? Mwanangu niletee tunda. Ninalibariki tunda la apple, kula. Ukilila asikuangalie mtu umekula tunda. Kila mtu ashangaa baba umevurugika. Mwanaume anavurugika. Nataka nyinyi watoto ambao mjaolewa mkauvuruge ulimwengu kwa jina la Yesu. Wanaume wapo, lakini hakuna mtu wa kuwavuruga. Eti nimekuta mwanaume ni mkubwa. Mwanaume anakuwaga mkubwa.
Mwanamume ni mdogo tu. Amen. Wewe unatakiwa kubarikiwa. Amen. Mwanaume ni nini? Ni mdogo, hakuagi. Wewe ubarikiwe. Amen. Wewe usije kusema huyu baba ananizidi, anakuzidi kitu gani? Hiyo ni simba, masaa yote haizeekangi. Ikiunguruma ni msitu unatikisika. Wewe barikiwa. Amen. Vijana ni wachache. Amen. Wastaafu ndio nini? Ndio wengi, na sisi tunakula na wastaafu kwa jina la Yesu. Huwezi kuwa mzee, huwezi kuja hapo na hofu ya Mungu. Huwezi kuwa mtu una hofu ya. Kwa mfano, huyu kijana, mjo. Huyu kijana hajaoa. Ina maana huyu kijana hana mke. Ina maana kanisa lote hapo umekosa mdada wa kuoa. Huyu kijana ukimwangalia anakuwa anaonekana hajaoa. Unakaa unakuwa na uzuri ambao huna faida nao. Baba huyu hajai kunionyesha mke. Wewe baba, angalia uzuri wako jinsi ulivyo. Una raha na uzuri wako. Baba umenyooka, umechongoka, wewe umenyooka kama lula. Masaa yote ni unaishika pua kwa kupanga mafua tu basi. Watu wanashangaa, wanajiuliza baba una tatizo gani kichwani? Wadada wapo, wana shida, wanahitaji kubarikiwa. Unasubiri leo una mlolongo wa kufunga ndoa bwana ni mrefu, nahitaji cheti. Cha kazi gani? Cheti kina mlolongo, kama kina mlolongo piga chini cheti, barikiwa. Alafu baadaye utakuja kufanya baadaye utaratibu wa cheti. Njoo hapa tukubariki. Cheti kinauzwa. Of course cheti kinauzwa. Una hela za cheti, una hela ya kula chakula na mke wako. Njoo tubariki tu. Mwanze maisha. Mwingine akaniambia hivi, baba, kuna mchumba anakunywa. Mwingine ananiambia baba, kuna mchumba anafanya nini? We barikiwa. Fanya nini? Barikiwa tu. Hiyo uko mbele ya safari zitakatika zenyewe huko. Ukishakuwa na moto. Yaani mimi ningekuwa mdada, mimi ningekuwa mdada. Nakwambia hivi, mimi ningekuwa mdada alafu mchungaji Bendera awe mwingine, alafu mimi ndiwe mdada. Hey, wewe yani nakwambia hivi, ninakwambia hivi baba, nimemuelewa. Kwanza ningemwambia hivi, baba, sisi wadada tumekuelewa. Ofisini naomba appointment. Nataka nilete kifaa. Tumeshakuelewa. Yaani mkaka akiniambia tu, dada habari yako? Salama. Yaani salama na ikatakata mpaka yeye mwenyewe huyo mbaba mpaka mbona mimi sisalimiwagi salamu ya hivi na wadada? Kuna mdada ukimsalimia utafikiri huyu mtu vipi anauza magazeti. Dada habari yako? Salama tu. Hata kama una sauti nzito, ilembe basi. Uilembe. Ilembe. Eti yo, mimi nimeshaoa, nimeshaolewa, sihitaji kulemba. Mwanaume huwa anatamani kila siku ulembe sauti. Ndio tatizo la wanaume sisi, vichwa vyetu hivi vimekuwaje? Vina maji kichwani. Yaani vichwa hivi vya wanaume havijakaa sawa. Unatakiwa masaa yote sauti yako ni uilembe. Ukishasema oh, tumeshafunga ndoa, niko ndani, sina haja, unaondoka kama katapile na imeferi breki. Mama fulani, be! Wewe ongea sauti nzuri. Be. Mama fulani, be lama. Tafikiri ni bajaji imeferi breki na kwenda kugonga vibanda vya watu. Haleluya. Nguvu za kiroho zipo, nitaziachilia, si ndio? Nitawabariki, lakini kiukweli hakuna kitu kinachoboa sawa kama sauti ya kuparaza. Unakuta mwanaume amechoka, ametoka kazini amechoka, ameboa na huko kazini, alafu tena huku ndani anakutana na nini? Na panga boy. Sauti ya kiyoyozi, amen. Kiyoyozi. Tinti. Halo mama toto. Be. Kwanza salamu. Sisi watu wa kanda ziwa huwezi kumsalimia mwanamume umesimama, lazima unabonyea. Ukishabonyea alafu unajua kuna wanaume sisi haswa sisi huko tunatoka kanda ya ziwa, busu hatujazoea. Lakini ukimzoeza kila wakati atazizoea tu.
Yaani unajua mtu huwa hata mwenyewe nilikuwa sijui busu. Mke wangu aliponishupalia kila wakati we, nikazoea. Na kuna mtu mwingine, mimi kuna siku mke wangu alinipiga busu, eti mwa mwa. Kwa umefurahi, nikabusu umefurahi wewe. Tena baadaye tena mwa mwa. Nikabusu hapo nasikia salaha gani sasa tunasikia raha. Baadaye nikazoea, nikasema mbona hujanifanyia kama juzi? Baadaye sasa nikaanza kupenda kwamba mama ni busu, mwa, mama ni busu. Wewe unakaa na mume wako mwaka mzima hujambusu hata siku. Hapana. Hapana, hata kama ni afande bwana. Hapana. Afande uishie huko. Amen. Ndani ya nyumba inahitaji raha. Inua mikono yako, mpe Yesu makofi mazuri ya shangwe. Hallelujah. Hallelujah. Lakini main point ambayo nazungumzia, sema mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. Yaani ukishasema mimi ni mwana wa Mungu nasikia raha. Ukishakuwa mwana kwa baba, ukiumizwa tu baba anasikia. Mimi niliambiwa niwaambie tu, maumivu yenu baba amefanya nini? Maumivu yenu baba amefanya nini? Oho, wewe jifanye kwamba ni mwangalizi, usimpige busu mume wako. Eliza. Eliza ananiongelea, ananizungumza, ananipiga jungu. Eti mimi siwezi kupiga busu nani watae. Yaani mpige busu mpaka mvunje sikio. Ndio utaniambia. Hakuna kusema sijui ni katibu wa kanisa ameokoka sijui ni mzee Sakumo. Wewe ukatibu hapa kanisani akifika andamanisha mabusu. Kuna wengine ukimwona Mnurudini anahubiri anawaka moto sijui haleluya, sauti ya sabufa, unafikiri kwamba labda Nurudini yeye nani? Hey. Mama Nurudini sijui yupo hapa. Mama Nurudini yupo hapa. Mimi nilikwenda kuombea familia moja ya wazee, wote ni vikongwe. Niliona maajabu sana. Yaani kama mama kanacheza na mume wake muziki, nikasema jamani nyumba imebarikiwa. Lakini familia nyingine muziki unapigwa, mama mkali, baba mkali. Naomba tusimame juu. Simame juu niwatamkie maneno. Nataka kutamka maneno. Hebu sema mimi ni mwana wa Mungu. Simama nataka nitamke maneno na tamko langu ndio utakwenda kula nalo nyumbani. Amen. Maana ukichukiwa na waangalizi ujue imekula kwako. Eliza alikuwa ashaanza kulalamika, oh baba hata si watumishi tunambusu. Wewe. Kwani Sara alikuwa ni sio mtumishi? Ibrahimu hakuwa mtumishi? Alizaa miaka mingapi? Sisema nini? Ibrahimu alikuwa mtumishi sio mtumishi? Na Ibrahimu sio baba yetu wa imani? Mtoto alimzaa akiwa na miaka mingapi? Sasa wewe una miaka mingapi wewe Eliza hapo? Bado mdogo kabisa, hata robo hujafikia. Wapendwa, mimi nilichotaka kuzungumza, ujumbe nilionao zaidi ya huu ni Jumapili ya wiki hii. Kwa wale ambao hawajapata watoto, kwamba hamjapata kuolewa, haiwezekani. Nilikwambia Jumapili uje na nini? Na Jumapili nilisema itakuwa ni ibada ya nini? Na ibada ya nini? Hebu tuseme ibada ya shukurani. Na mimi hii mikono Mungu ameshaiweka wakfu kwa ajili, ikikugusa tu utashukuru. Ikikugusa tu utafanya nini? Ikikugusa tu unafanya nini? Utashukuru. Na Jumapili nimeshawaambia waangalizi, kabla ya chochote, tukishamaliza kumsifu Mungu tukasikia neno kwa ufupi, mimi nitakuwa napita na waangalizi, tunagusa mikono na unasema nahitaji mme, pokea. Nahitaji watoto, pokea. Unasema, au weke karatasi hapa, nahitaji mapacha, pokea. Hii mikono hii, nakwambia hivi, hii mikono hii Ijumapili, sawa? Nisikilize, naomba nakuomba. Ijumapili wiki hii, si hujawahi kuruka kutoka pale ulipokwenda sehemu nyingine ukafurahia. Ijumapili wote tutatoka pale nje. Nje wote. Alafu nitainua ndege aina ya hua. Nitazifungua kutoka kwenye kiota chake. Alafu nitamwambia Mungu, hizi ndege kama zilivyo zitakavyoruka, nahitaji na hao watoto wasitembee, waruke juu.
Na ndege aina ya hua ndo sijawahi kuona mtu yeyote akirusha kwenye Biblia, tofauti na kipindi Yesu amemaliza kubatizwa, alafu Roho Mtakatifu akashuka kwa mfano wa nini? Wa hua, akarushwa. Unajua kuna watu wengine wanahubiri injili ya upotofu. Wanahubiri injili ya upotofu. Oh, Samsoni alipasua makanwa ya simba. Unamjua simba? Samsoni alipasua dubu. Unamjua dubu? Shadrach, Meshach na Abednego walitembea katikati ya moto bila kuteketea. Nenda kayafanya hayo. Ingiza mguu kwenye birika. Mke wako amekuchemshia maji, alafu mwambie hivi, mama sitaki uyapoze. Nataka nijimwagie kama Shadrach na Meshach na Abednego. Mwambie sawa baba, ngoja nichukue kitambaa nichukue sufuria. Inama, piga magoti hapo. Akikumiminia ukaumuka, usimlaumu. Sasa anachowaambia ni hiki: Jumapili nafungulia ndege. Hata kama wachawi walikuwa wamekufunga kiasi gani, utaruka. Hujawahi kupandishwa cheo, sawa sawa? Hujawahi kupandishwa cheo. Mimi Mwangalizi Zeituni nimetuma watu hawa watatu. Nitieni. Nikatuma katoto kamoja kakaja kakatafuta hapa kakakosa. Nimekosa. Nikatuma mwingine, nitieni. Nikatuma mtoto mwingine tena akaja akatafuta akakosa. Nikatuma mwingine, nitieni. Ndio akasema yupo. Akamwambia ndivyo itakavyokwenda kuwa. Wachawi watakutafuta hawatakuona. Mimi nimejiuliza sana, nikamwambia ina maana kumbe unaweza kubonyea hapa ndani na mtu asikuone? Nakwambia hivi, mimi mwenyewe nimejiandaa kuruka. Hujawahi kuruka na ndege, sawa? Kama Yesu aliruka akapaa, inashindikana nini maisha yako yasiruke? Unajua kuna watu wengine hawajui. Kuna watu wengine hawajui. Kule kuruka tu kupaa Yesu namna hii ni mafundisho tosha kwamba kukaa chini yatosha, kupanga nyumba ya watu yatosha, kupanda daladala za watu yatosha, kupanda mwendo kasi za watu yatosha, kuishi kwa dada yangu yatosha, kuishi kwenye chumba unaweka mto hapa, mara huko nyuma, mara huko, mara huko, ndio unapata joto, yatosha. Nakwambia hivi, nakupa miezi mitatu. Nahitaji watu washuhudie hapa kutoka sasa mpaka miezi mitatu. Nahitaji wale wote ambao hamjawahi kuolewa, miezi mitatu, Mungu akurushe kwa jina la Yesu. Leo ni mwezi wa ngapi huu? Leo ni mwezi wa ngapi? Njoo. Huu ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa tano.
Mwezi wa tano. Mwezi wa tano kutoka tarehe ngapi leo? Sasa anzia mwezi wa sita. Miezi mitatu inaishia mwezi wa ngapi? Mwezi wa tisa, eh? Wewe umeoa? Na?
Bado.
Mwezi wa tisa utasimama na kimwana hapa cha uhakika. Miezi mingapi? Hebu nyosha mkono, sema miezi mitatu hii. Hili swala la kusema miezi hii, miezi mitatu. Wewe miezi hii ninataka miezi mitatu niwaambie, kuanzia mwezi huu mpaka miezi mitatu, waliopata wanaume na wakaolewa na wakafunga ndoa na wakatangaza uchumba na nini, wasimame hapa. Kwanza kuanzia mwezi wa kwanza mpaka leo waliofunga ndoa hapa ni wengi. Walio na wachumba hapa ni wengi. Kwanza huu wachungaji na majina yao wana wachumba. Watenda kazi na majina yao wana wachumba. Yaani wachungaji wamebaki wachache kuisha. Wachungaji wamebaki wachache kuisha. Kuna baba mwingine hapa naye anahitaji kupata. Yule baba naye soro hapa. Anahitaji apate. Anahitaji apate haraka sana. Wa mama safi abarikiwe. Amen. Abarikiwe. Kama kuna baba saizi yangu hujabarikiwa, utamkosea Mungu, Mungu atakanyaga breki, utasimama. Injini yako haitaunguruma. Hata ungejaza oili na ukajaza na maji, Mungu atazima injini hiyo. Ukiwasha gari, betri zinaisha, kuna shida tu kichi kichi. Mbona betri haiwaki? Kichi, betri haiwaki. Kichi. Lakini sasa hivi ili usalimike, oa. Shishi peke yako. Sisi tunamdanganya Mungu. Umri huu unalala peke yako mwezi mzima, miezi miwili, tutakuwa tunasema uongo.
Hey, uwe na mtu wa kwako ambaye mtakuwa Mungu anakulinda kwenye mambo ya magonjwa. Bwana asifiwe sana. Hey, tuseme waongo. Tutakuwa waongo mbele za Mungu, tunamdanganya Mungu. Bado mna nguvu. Bado mna nguvu. Nanyi vijana, Mungu awajalie. Mbarikiwe. Amen. Hey, mbarikiwe. Sasa hivi waangalie hao mabinti wote waliokuwa wanaimba, wote wameisha. Wote wameisha hapo wote. Kila mtu ameshafanya nini? Amebarikiwa. Lakini wakati wanakuja hapa wanaimba walikuwa wamebarikiwa. Kila mtu alikuwa anakuja tu na ninakuabudu Bwana. Lakini sasa hivi wamebarikiwa. Amen. Wote wamebarikiwa, na niliwatamkia hapa mnakwenda kuondoka wote. Na matumbo yasiyo na watoto yanakwenda kubarikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Alafu niwaambie kitu, maneno ya baba. Ndio maana ukitaka kufanikiwa haraka niite baba. Maneno ya baba ndiyo dawa kwa mtu mwenye mahitaji. Lakini maneno ya mtumishi ni tofauti na maneno ya baba. Baba ana uwezo wa kuambia mwanangu ubarikiwe, mwanangu ubarikiwe. Kauli ya baba ndio ina nguvu kwa mwanae. Hata wewe mwenyewe unafahamu baba unavyomtamkia mwanao, mwanangu njoo, mwanangu, mamako alivyokuwa na kuhendo, babako anavyokuhendo, unaona tofauti. Kama mamako angekuwa anasema hivi, mpendwa, unajisikiaje mamako mzazi akikwambia we mpendwa njoo? Babako mzazi anakuambia mpendwa njoo. Babako mzazi anakuambia mpendwa hujambo?
Sijambo.
Unasikia vizuri kweli babako mzazi anakuambia mpendwa? Lakini unasikiaje mwanangu haujambo?
Sijambo baba.
Asante mwanangu, Mungu akutunze mwanangu.
Asante. Asante baba.
Unajisikia vizuri. We mvulana njoo. Baba yako anakuita we mvulana njoo. Za leo kijana.
Nzuri. Shikamoo baba.
Maraba kijana, mvulana hujambo?
Jambo baba.
Baba anajisikia vizuri kusema mwanangu. Mume wako anapokuita we mwanamke, lakini mume wako akikwambia hivi baby, baby, unajisikiaje? Mke wako akikwambia we mwanaume za saa hizi, unajua nyongo ya mwanaume inavyokuwa na hasira. Mimi nani? Mwanaume utaona mawe yanatoka mdomoni, meupe na meusi. Baba anahitaji kumsikia mtoto wake, mwanangu, mwanangu jambo.
Jambo baba.
Ehe. Sasa ndio maana Yesu aliwafundisha wanafunzi wake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yesu aliwafundisha hivi, mkitaka kusali, hebu sema tukitaka kusali,
Kusali.
salini hivi, Baba yetu,
Salini hivi. Baba yetu,
sio Mungu wetu. Mungu ameumba vitu vyote, hata nyani ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Lakini aliwaambia mkitaka kusali mjibiwe haraka, sema Baba yetu. Hebu sema Baba yetu, nina mahitaji yangu, nimeumizwa hapa.
Baba yetu, nina mahitaji yangu, nimeumizwa hapa.
E Baba, mimi ni mwanao, ninawindwa na vitu vya hatari.
Ee Baba, mimi mwanao, ninawindwa na vitu vya hatari.
E Baba, niguse, nisamehe, nimekukosea mwanao.
Ee Baba, niguse, nisamehe, nimekukosea mwanao.
E Baba, maombi hayo, ukiomba maombi hayo kuanzia leo mpaka Jumapili na usijibiwe, lakini kusema Mungu wa mbingu na nchi.
Ee Baba.
Yesu alishatuelekeza hivi, ukitaka kusali mambo yajipe haraka, upate mtoto, upate mme, simama hapa. Baba, naamini nimekuja kuona na mtumishi wako, naamini nimekuja kuonana na mpako wa mafuta wako Baba, aniguse mjoli wako uliyemtuma kwa ajili yangu. Funguka. Oh, amina, haleluya, haleluya. Asante Bwana, asante Kristo Baba, asante na kutukuza na kuinua Baba. Oh, la, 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 la. Baba, Baba. Lakini hiya Mungu Jehova ile, Jehova Shama, Jehova Nisi, ulikwenda Dekapoli, ulipita Samaria Bwana, mkapeana maji na yule mama. Acha movie.
Sema Baba, nahitaji mwanao aponywe na baba yako aliyekuumba.
Amen.
Nahitaji ndoa yako iponywe na baba yako aliyekuumba.
Amen.
Hebu sema Baba yetu,
Baba yetu, ninakuabudu, ninakutukuza.
ninakuabudu, ninakutukuza. Wewe ni Baba, hakuna baba kama wewe.
Wewe ni Baba, hakuna baba kama wewe.
Na Yesu, niwaambie ni kitu kweli, usiamini kila baba kwamba unajua wewe ni baba, unajua wewe ni baba. Baba yako, who is your father? Ndio maana Yesu aliwaambia hivi, Baba, wakati anataka kumfufua Lazaro alimwambia, Baba, sijawahi kukuomba jambo lolote ukaacha kunisikia Baba. Lazaro, come out. Lazaro akatoka nje. Alafu akafika kwa yule mama akamwambia, Baba, mtazame mwanao, na wewe mwana mtazame baba. Si unakumbuka maandiko hayo yapo? Hii ni kauli ya Yesu. Baba, mtazame mwanao, mwana mtazame baba yako. Katika kitabu cha Malaki Biblia imeandikwa hivi, katika siku za mwisho roho za watoto zitawaelekea baba zao, na roho ya baba itawatazama watoto wake. Na baba akutazame usiku wa leo katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Hebu sema sala ya baba yetu. Sema tena sala ya baba yetu.
Sala ya Baba yetu.
Katika kitabu cha Malaki Biblia imeandikwa hivi, katika siku za mwisho Mungu atawageuza watoto waelekee baba yao, na Mungu atageuza baba kuelekea watoto wao. Usiku huu naomba baba akutazame shida yako. Usiku huu baba akakuguse moyo wako.
Amen.
Usiku huu baba akamguse baba yako, akumguse mkeo, akamguse mmeo, akamguse mwanao na kazi zake na maisha yake.
Amen. Amen. Amen.
Wanafunzi wa Yesu wakamwambia, Baba, tunapoomba kuna mambo mengine tunaona hayawezi kujibiwa haraka. Tufundishe sala. Akamwambia, mkitaka kusali salini hivi. Unajua Jumapili nitagusia kidogo kuhusu msalaba, msalaba, msalaba. Anguko la kwanza ni msalaba. Ukombozi wa pili ni msalaba. Halafu anguko alilolifanya nani? Yuda ni msalaba. Ule msalaba wa katikati ule. Baba. Hebu sema Baba. Huku kushoto na kulia ni kujumulisha. Unaona mwanadamu alivyoumbika? Ngoja nikuonyeshe ili ujue, nitakufundisha Jumapili ili ujue. Huu mwili umeumbika katika misingi mikuu minne. Mpende jirani yako. Hao wawili wote ni majirani. Lakini unaona hapa, unaona huu msalaba? Unaona huu msalaba? Kichwa kinamwakilisha Mungu Baba. Mkono huu unamwakilisha mwana wa Mungu. Mkono huu unawakilisha majirani. Tumbo hili linamwakilisha Roho Mtakatifu. Nitafundisha hicho kitu Jumapili. Nitafundisha hicho kitu, kitakuwa kimeshakuwa covered. Si unaona nilivyosimama hivi? Na Yesu alisimama hivi. Hapa Yesu aliwaambia wanafunzi wake hivi, mkitaka kusali vizuri, salini hivi: Baba yetu, sio mtumishi, sio Mungu, sio Jehova Shama, sio pasua bahari ya Shamu. Hivyo vitu achana navyo. Baba, Baba naumwa. Baba nateseka. Baba, Baba nisaidie Baba. Nimekukosea Baba. Baba nimekukosea, mimi ni mwanao Baba. Nimekuwa ni mtu wa kufiwa na watoto. Baba, sio mtumishi, sio Mungu. Wewe sema tu Baba, Baba. Hata wale waliokuwa wakijazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu aliwafundisha akisema, Roho wa Baba huwaombea kwa kuugua kusikoweza kutamka. Na mtu akijazwa Roho analia Abba, yani Baba.
Na mtoto anapozaliwa, wakati anapoanza kuzungumza, ili ujue kwamba huyu mtoto anaongea na ataongea vizuri, hata kwa bubu ataanza kusikia. Utaanza kusikia mtoto anaanza kusema aba aba ba ba. Ukisikia mtoto anasema mama mama, ujue huyo ni bubu. Nakwambia hivi, nimesha experience. Ukisikia mtoto anasema hivi mama mama mama, ujue huyo ni nini? Ni bubu. Lakini ukiona mtoto ambaye ataongea aba ba ba ba, anaanzaka na baba. Hakunaga mtoto anayeanzaka na mama mama mama. Ujue hiyo ngoma nzito. Ukiona mtoto anaanza na mama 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 mama, wahisha haraka sana madhabahuni, tuguse ulimi na tuutakase. Inua mikono yako juu, sema Baba, nimekubali maelekezo usiku wa leo.
Nimekubali maelekezo usiku wa leo.
Nimepokea.
Nimepokea.
Nimenyosha mikono kwa niaba ya ndugu zangu wote,
Nimenyosha mikono kwa niaba ya ndugu zangu wote, familia yangu, kazi ya mikono yangu.
familia yangu, kazi ya mikono yangu. E Baba, niguse na uniinue, unisamehe, unisamehe, unisafishe, uniinue.
Ee Baba, niguse na uniinue, unisamehe, unisamehe, unisafishe, uniinue.
Weka ukombozi kwangu,
Weka ukombozi kwangu, weka ukombozi kazini, weka ukombozi kanisani.
weka ukombozi kazini, weka ukombozi kanisani. Baba, saidia wazao wangu toka tumboni mwangu.
Baba, saidia wazao wangu toka tumboni mwangu.
Bariki tumbo na maziwa yatakayowanyonyesha.
Bariki tumbo na maziwa yatakayowanyonyesha.
E Baba, niinue.
Ee Baba, niinue.
E Baba,
Ee Baba, lipa madeni yangu.
E Baba, tengeneza maisha yangu
Tengeneza maisha yangu
usiku wa leo.
Usiku wa leo.
Nisaidie, nisaidie.
Nisaidie. Nisaidie.
Mlete hapa mbele, mlete hapa mbele. Kuna kitu Mungu amefanya. Hili somo la baba ni kubwa. Hebu sema, e Baba, fungua kinywa changu, nimeitika.
Ee Baba, fungua kinywa changu, Nimeitika.
E Baba.
Ee Baba.
Wakati huu sasa umeinua mikono yako juu, mwambie Baba neno lolote. Mwambie Baba neno lolote sasa hivi. Mbingu iko wazi. Mwambie Baba neno lolote sasa hivi. Mwambie Baba neno lolote, mbingu iko wazi. Kuna kitu kinakwenda kutokea. Mwambie Baba kitu chochote. Neema ya Bwana, nisikilize nikuombee sasa. Neema ya Bwana iwe juu yako. Neema ya Bwana iwe juu yako. Neema ya Bwana iwe juu yako. Bwana amekufungua. Mwanangu, nimekufungua. Mwanangu, amekusaidia. Usafishwe. Usafishwe mwanangu. Usafishwe.
Mbele zako
Usafishwe kwa jina la Yesu.
Baba
Taja Baba, taja Baba.
mbele zako
Taja Baba.
Baba yangu,
Baba, ingia kati ya maisha yangu. Ingilia maisha yangu Baba. Baba, ingilia uzao wangu.
Baba,
Ingilia familia yangu Baba yangu. You are my father.
wewe Baba,
Wewe ni Baba.
Baba yangu,
Mtoto anaweza kumlilia baba na si vinginevyo. Mtoto anaweza kumlilia Na si vinginevyo.
Nakuita Baba.
Mtoto anaweza kumlilia mama na si vinginevyo. Mlilie baba yako. Machozi yako baba yako ndiye ayajuaye. Na mimi nimefungua milango kwa ajili ya baba kupokea sala zako. Nimefungua milango kwa ajili ya baba. Unasikia baba. Baba amesikia. Baba amesikia. Wikiba ikuriba. Rikonselimikaya teribiri ndote siba. Heribira koseni karibiri konda keliba. Bonseni kadia glomi kabiriba. Bonseni kadia glonda mita. Bonseni kadia glonda mana. Olo vini klaida. Olo vini klava. Olo vini klaida. Olo vini klaida. Baba, wewe ni baba.
Wewe unasikia maombi,
Oh. Oh.
Wewe ni Baba yangu, Yesu ni Baba, Baba yangu, nanyenyekea mbele zako wewe Baba. Baba yangu, wewe ni Baba yangu, faraja yangu, nanyenyekea
Mbele zako
Baba yangu,
Baba yangu,
wewe
Baba yangu,
unaijua toka yangu na ingine yako Baba,
Baba yangu,
Baba, Baba,
nanyenyekea mbele zako.
Baba, Baba yangu, unanijibu asubuhi, mchana, usiku Baba. Hey.
Haleluya, haleluya. Niombe kitu. Yamkini kuna mtu anaweza kuwa na mafuta, maji yake ya baraka, chumvi yake ya baraka, au tunda lako. Unaweza kuwa na tunda lako. Nimekuagiza tunda lako lishike hivi, nitakuona alafu nitakuita mbele. Oh.
Baba yangu, nanyenyekea mbele zako.
Inua chumvi yako juu na mafuta yako, nitamke sasa matamko haya. Thank you, glory to God. Sante, inua hiyo chumvi sasa, nitamke maneno haya. Inua hayo matunda yako, nitamke sasa. Inua hayo maji yako, nitamke sasa. Inua hayo maji yako. Inua mikono yako na wewe sasa, nitamke maneno haya ya baraka. Ninabariki hiyo chumvi, ninabariki hilo tunda, ninabariki mafuta hayo, ninabariki haya maji yafanyike kuwa kemikali na tindikali na asidi ya kuharibu kila kitu ambacho kilikuwa kinasimama kinyume. Njoo wewe, njoo.
Wale ambao hamjawahi kufanikiwa kupata watoto, kwa wale ambao hamjawahi kufanikiwa kupata watoto, ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Kwa wale ambao hamjawahi kufanikiwa kuwa na ndoa, ukafanikiwe in the name of Jesus. Kwa wale ambao hamjawahi kufanikiwa kuwa na kazi ya kudumu, maji hayo ukanawe mbele na ukanawe nyuma, ukafanikiwe katika jina la Yesu. Amen. Niangalie, niangalie. Hili ni tunda la apple. Ni tunda la tango, linasimama juu dhidi ya maadui na dhidi ya vita juu yako. Adui yako ni huyu, nimemvunja. Adui yako ni huyu, nimemtesa. Kama vile maandiko yalivyoandikwa, nimewapa mamlaka, mtakachokikanyaga ya kukanyaga nyoka na nge. Nimekanyaga unafiki wote uliokuwa unapita usoni pako, nimeukanyaga katika jina la Yesu. Nimekanyaga unafiki wote uliokuwa unajitokeza katika maeneo ulikokulia na ulikozaliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimekanyaga. Nimebariki hili tunda, iwe ni amani ya furaha ya maisha yako na kufungulia uzao wako, ukawe na watoto. Kula hili tunda kwa jina la Yesu. Ninakufungulia uzao wako, ninakufungulia kazi ya mikono yako, ukawe na amani katika jina la Yesu Kristo hai. Neema ya Mungu Baba iwe juu yako. Mungu ajifunue kwako na akakuonyeshe nuru yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amani ya Bwana iwe juu yenu. Wakati huu sasa wanapotajwa majina watu hawa ambao watabarikiwa, you must be connected in this service kwa ajili ya baraka za Mungu. Uchukue sadaka yako ya mbegu na ya shukrani, uweze kuwa connected katika ibada hii ya leo. Wale walioleta zaka mtasimama hapa, na wale watakaokuwa wamesimama na mbegu mtasimama hapa, ili niweze kuwabariki. Simama na zaka yako na mbegu yako hapa, ili Mungu akubariki kupitia jina la Yesu Kristo. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ni baba yako. Simama hapa. Na Jumapili tutakuwa na ibada kubwa ya baraka, ambayo hii ibada nimeonyeshwa siku 5 kabla ya semina ya mwezi mzima, ya kwamba siku ya mwisho utarusha ndege aina ya hua wakaruke. Wakisharuka sasa, hakuna mchawi, hakuna kibaka wala kibwengo atakayekuwa anakuchezea. Hata ukikaa karibu naye ataungua, mipango yake haitafanikiwa juu yako. Unaweza kuchukua sasa sadaka yako, ukachukua na zaka yako kama unayo, ukachukua mbegu yako, usimame hapa mbele na mimi nitamke maneno ya baraka kwa ajili yako. Simame hapa mbele. Simama kwenye ngazi hizo. Asante mtoto wangu, asante. Simama na wewe ambaye umeleta sadaka yako ili kusudi kwenye hii ibada ya sadaka. Simama hata kama una sadaka kidogo, simama tu. Mungu anasikia. Mungu anasikia. Inua mikono yako na sadaka yako mkononi. Baba, katika jina la Yesu, ninabariki watoto hawa na zaka zao na sadaka zao. Mafanikio yako na nguvu zako, ulinzi wako na utukufu wako, heshima yako na mamlaka yako vikawe juu ya watoto hawa. Ninakubarikia kazi ya mikono yako, biashara yako na uzao wa tumbo lako. Ninaweka mkono wa mafanikio ukuzunguke, usinyanyaswe na usidharauliwe kazini. Haki zako nazirejesha tena kuanzia sasa. Haki Zako zikarejeshwe katika jina la Yesu. Neema ya Mungu Baba na upendo wa Roho Mtakatifu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele.
Amen.
Amen. Mnaweza kutoa sadaka hizo, na ninyi sasa mnaweza mkatoa sadaka zenu. Simameni na ninyi niwaombee watoto wangu. Nyinyi wote ni watoto wangu, mimi ni baba yenu. Wale wote mliobaki huko nyuma, simameni. Stand up. I want to pray for you.
Nanyenyekea
Sogea mbele hapa, na ninyi mlioko huko nyuma sogeni hapa mbele.
Baba, Baba yangu,
Oh.
wewe ni Baba yangu, Baba, Baba yangu.
Mwangalizi Nurudini, njoo. Inua mikono yako juu kama una sadaka, kama hauna sadaka inua mikono yako tu juu. Great. Simama juu, simama kwenye ngazi hizi, panda ngazi hizo. Siogope. Siogope. Nikuombee sasa. Nikuombee sasa. Baba, watoto hawa wameinua mikono yako mbele zako, na mimi ni mtumishi wako, nimeinua mikono yangu kwao kama shahidi wako. Watoto hawa ninatangaza kuwabariki. Baraka za Mungu Baba ziwe juu yenu, ufanikiwe na uinuliwe, mikosi isiwe juu yako tena. Kule kukataliwa na kukosa mafanikio ninakuondoa. Ninatangaza kuinuliwa na kupata heshima. Heshima yako ninairejesha kuanzia sasa, na wewe uwe na heshima kama wengine. Ninakufungulia mafanikio. Usiku huu wa leo uwe ni usiku wa sifa kwako na baraka, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Wewe ni Baba yangu, oh Baba, Baba yangu, nanyenyekea mbele zako.
Amen. Naomba nitakapotaja jina lako utakimbia mara moja madhabahuni hapa. Ninaomba kumwita Evelyn Robert. Evelyn Robert. Evelyn Robert anasumbuliwa na mapepo, anahitaji uponyaji. Revina Kagoma. Revina anahitaji Mungu ainue biashara yake. Christina Patrick ana mapepo ya muda mrefu, hadumu kwenye kazi na anaomba Mungu amsaidie mzazi mwenzie amrudie. Christina Mbise. Christina Mbise ni yupi? Familia yake inasumbuliwa na mapepo na nguvu za giza. Glory Mushi. Glory Mushi anahitaji ukombozi wa maisha yake. Mungu ampe kibali apate kazi. Robert Kingazi. Naomba ninapoita muwe mnanyanyuka, na kama unajua umeandikisha jina kuwa standby kusikiliza tu ukomboe wakati. Robert Kingazi anafuatilia kesi ya madai. Laika Mbita, miguu imevimba, ameenda hospitali, tatizo lijaonekana, anahitaji uponyaji. Musa Mohamed ana maisha magumu, anaomba Mungu amfungue. Amina Juma anasumbuliwa na mdudu anatembea mwilini mwake. Godfrey Steven Mawala.
Mama Mihani, huyu Mama Mihani mtoto wake ana mwaka mmoja hakui, lakini ukimwangalia ni kama mtoto wa mwezi mmoja. Mama Mihan, kimbia na mtoto hapa. Mzee Shuma tayari umeshahudumiwa. Amen. Kudra Limbanga. Kudra yeye ana sadaka maalum. Kudra, naomba ukaribie. Neema Abdu, John Salum, Edina Sylvester, hawa pia wanahitaji maombi.
Mbele za Baba yangu, wewe ni Baba yangu, Baba, Baba yangu, nanyenyekea mbele zako. Somebody say, wewe ni mponyaji Baba yangu.
Haleluya. Ninaomba mwenyekiti, viongozi wa praise team ambao walikuwa wamesema ni wabariki, msimame hapa. Ni watoto, simameni hapa nitamke maneno ya mafanikio kwa ajili yenu. Nani Peter yuko wapi? Au kulikuwa na kitu nataka kusema? Amen. Njoni hapa, shuka chini kwenye ama kanyaga ile carpet. Kama kuna mtu ambaye sijamgusa, hii ndio nataka kutoka hapa. Naweka mkono wa kibali kwako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Neema ya kimungu iwe juu yako kuanzia sasa na kufungulia milango ya mafanikio, na ninalibariki tumbo lako na uzao wako. Naweka mkono wa kibali kwako, kazi ya mikono yako na safari yako, lakini pia nakufungulia kibali mbele na kufungulia kibali na nyuma kwa jina la Yesu Kristo hai. Naweka mkono wangu kwako na kufungulia kibali mbele na nyuma kwa jina la Yesu. Naweka mkono wangu kibali kwako na kufungulia mlango mbele na nyuma kwa jina la Yesu Kristo hai. Naweka mkono wangu kwako na kufungulia kibali mbele na nyuma kwa jina la Yesu. Naweka mkono wa kibali kwako kwa jina la Yesu na kufungulia mlango mbele na nyuma. Naweka mkono wangu kwako na kufungulia kibali mbele na nyuma. Naweka mkono wangu kwako na kufungulia kibali mbele na nyuma. Naweka mkono wangu kwako na kufungulia kibali mbele na nyuma. Na kufungulia kibali mbele na nyuma katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Yes. Naondoa kifo, mtoto wako hatakufa, ninakufungulia kibali. Naweka mkono wa baraka kwako. Naondoa kifo kwa mtoto wako, naweka mkono wa baraka kwako. Kibali kwa mkono, kibali katika maisha yako. Naweka mkono wa mafanikio kwako. Uinuliwe. Naweka wepesi. Naweka wepesi, naondoa nguvu za kukataliwa. Naondoa hofu. Naweka wepesi kwa jina la Yesu. Naweka wepesi katika kazi ya mikono yako. Naweka kibali kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Neema ya Mungu juu yako. Naweka kibali kwa jina la Yesu Kristo hai. Naweka kibali kwa jina la Yesu Kristo hai. Nabariki mtoto wako na kumfungua. Nabariki maisha yako mbele na nyuma kwa jina la Yesu Kristo hai. Nabariki maji haya yafanyike kuwa kemikali kali, tindikali ya kuguza mikosi na laana. Nabariki maisha yako na kufungulia lubango kwa jina la Yesu Kristo hai. Funguliwe na kufungulia baraka kwa jina la Yesu Kristo hai. Funguliwe kibali, funguliwa kwa jina la Yesu Kristo hai. Acha. Kimbia. Toka kwenye mwili wake. Huwezi kumtesa kwa jina la Yesu Kristo hai. Funguliwa kwa jina la Yesu Kristo hai. Naweka kibali kwako, ufunguliwe na uinuliwe kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo hai. Amen. Inua mikono yenu juu. Baba, asante. Msimzuie mtu yule mama. Mwache mama yule aje. Hello. Mwache yule mama aje. Namhitaji. Kuna watu wanatamani kazi hizi za kuombea watu, wanatamani kuombea watu hawapati. Mama kama huyu nikimwombea akafanikiwa najisikia baraka sana. Ninainua maisha yenu katika siku hii ya Alhamisi ya mwisho wa semina yetu. Nainua maisha yenu mkafanyike kuwa limbuko la baraka katika mataifa.
Ninawainulia baraka, nawainulia kazi ya mikono yenu, lakini pia naachilia mtaguso mkuu katika kazi yenu, naachilia mtaguso mkuu katika familia yenu, naachilia mtaguso mkuu katika uzao wenu na katika biashara yenu. Nawafungulia miradi, nawafungulia biashara, nawafungulia ulinzi na ushindi. Naweka ulinzi katika uzao wenu, naweka ulinzi katika ndoa zenu, naweka ulinzi kwa wale walio na uchumba. Ninawafungulia kibali. Roho ya kufeli ninaing'oa, haitakuwa juu yenu kuanzia sasa. Kila roho inayowaandama haina mamlaka juu yenu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, naikatilia mbali, naikatilia mbali. Naachilia baraka, muwe na baraka, muwe na sifa, muwe na heshima, muwe na mafanikio, muwe na kibali, mheshimike kila kokote mtakakopita, mthaminike, mfanyike kuwa chumvi katika dunia. Neema ya Mungu, neema ya Baba yetu iwe juu yenu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Na kufungulia milango mbele na nyuma, mnaweza mkaenda mbele na nyuma, ufunguliwe. Mwanangu, naweka ulinzi kwako na kwa uzao wako in the name of Jesus. Naondoa shetani kwako, naweka kibali kwako, nafungua na uzao wako kwa jina la Yesu. Maisha marefu na kibali na neema. Naweka mkono wa heshima, kibali na nguvu, mafanikio, kibali na nguvu, mafanikio, kibali na nguvu katika masomo, ufanikiwe. Naondoa nguvu za giza, kuchoka, katamaa na kuinua juu, ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo hai. Amen.
Makofi mengi kwa ajili ya Baba. Amen. Mwenye masikio na amesikia. Mbegu iliyopandwa iyote ndani mwetu. Yale yote ambayo Baba ametuelekeza na kutufundisha usiku wa leo, yaote na tukayaishi. Tusiwe na kubabaishwa, lazima tumtambue Baba yetu na tujue.